Mlima inakuanga namna hiyo. Ukiipatia heshima inakuheshi, ukiwatunza vizuri wanakutunza vizuri.
The last thing any president wants is an idle, influential enemy armed with government secrets, and Gachagua is proving to be exactly that nightmare for President Ruto. What was once a loyal ally has now transformed into a political juggernaut, moving across Kenya and rallying crowds against the very government he once served.
Wanamdanganya rais. Na mimi unajua nilikuwa namwambia ukweli, na ndio walikuwa wanitaki. Nikamwambia ground imeanza kuharibika, watu wanalalamika mambo ya kodi, watu wamelalamika juu ya hii, makanisa yanaingiliwa, imetulidanganya kanisa.
If Ruto thought impeaching Gachagua from the deputy president's seat would silence him and bring peace, the recent explosive events in Murang'a County, specifically in Kigumo and Ihura, have proven otherwise. Instead of diffusing tension, Gachagua's removal has unleashed a political monster that threatens to stifle President Ruto's political career.
This mountain next year, the political movement that will start in this mountain, 202 will look like a joke.
Take his church visit in Kigumo, for instance. Gachagua wasted no time launching a scathing attack against President Ruto. In a masterstroke of political theater, he painted himself as the victim and Ruto as the villain. He accused the president of betraying the Mount Kenya region, likening him to a scammer who lured the region's voters with empty promises, only to turn around and eject one of their own from the deputy president's seat.
Mlima, I told him, nikamwambia hii watu mimi nawajua, mimi ni mzee, I'm 59, naelewa hii watu ya mlima vizuri. Hao vijana wanatembea na hao hawajui hii mlima, walimezaliwa juzi, wengine ni watoto ya Serelak. Hii mlima inakuanga namna hiyo, ukiipatia heshima inakuheshi, ukiwatunza vizuri wanakutunza vizuri, ukiwaonesha madharau wanakuonesha nini? And that is the mountain for you. And they don't shout a lot. They wait until the day unakuja kwa hao. Hao watu ya mlima hawezi kwenda kutafuta wewe Nairobi, wanakugojea mpaka ufi ama utuma, wanakuambia what their hearts are feeling. Hao watu ya mlima tulipatia president 87% of our vote, tukampatia 47% of his government. So saa ile tunaona watu wetu wanafutwa kazi, wanabomolewa kama wanyama, tunasikia vibaya sana. Mimi nilishtakiwa pale kwa Senate, nimekataa ubomoaji wa manyumba ya watu maskini, kwa sababu mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu. Sasa rais ameniambia mimi Rigathi Gachagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi nikamuuliza rais, unanijua vizuri, mimi nikasimamie watu wabomolewe? And let me tell you, mimi nilisema afadhali niende nyumbani kuliko kwenda kubomolea watu maskini. In fact, I have more peace of mind than those in government. I have more peace. Si mimi nimekuja hapa nimekubalika. That is the joy of a leader. Sasa wewe ukiwa kwa kiti, ukitumana condolences watu wanasema isisomwe. Sasa huko kwa kiti ndio, lakini raia wanakataa.
If this sounds familiar, it is because Gachagua is using the very playbook Ruto once wielded against Uhuru Kenyatta, leveraging the church to frame himself as the persecuted leader while garnering sympathy from the faithful. It is a strategy that worked wonders for Ruto in the past, propelling him to the presidency. And now Gachagua appears to be deploying it with equal precision.
Watu hawataki, watu wanataka wajengewe barabara, wawekewe stima na maji, mtu alijengea nyumba yake. Those things I was telling the president the truth. But leaders wako pale around him, sycophants. Wanamdanganya rais. A man who was popular hapa kwa mlima, popularity yake iko juu ama iko chini sahi? Iko chini ama iko juu? Because people are lying to the president. Instead of just being forthright and tell him there is a problem.
This mountain is unsettled. Kenya is unsettled. Find out what is the problem. They are just cheating him. That people are being mobilized, that watu napewa pesa. Lakini uzuri ya hii uongo siku yake tu ni chache.
But the drama didn't stop there at the church. Gachagua's next stop was Ihura Stadium, where a sea of jubilant supporters awaited him. As he took to the stage to address the massive crowd, an unexpected twist unfolded. His microphone was abruptly switched off, reportedly on orders from the organizers of the event. And the organizer didn't want anything to do with politics in his event. Now, the move backfired spectacularly as the crowd erupted into anti-Ruto chants, drowning out the government's attempt to silence Gachagua. He stood there defiant as the crowd made their statements clear. Gachagua is their champion and Ruto is their enemy. Now, this series of events has sent shockwaves through Kenya's political landscape, leaving many wondering how President Ruto will navigate this growing rebellion. Now, Gachagua is not just an idle politician nursing his wounds. He is a ticking time bomb, and every word he speaks seems to chip away at Ruto's authority.
Na ni mzuri, mimi nimesema Rais wetu William Ruto rafiki yangu alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua, sasa tumemuelewa. Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko sasa, tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu aina gani. Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana, kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri. Ulikuwa na Biblia nini nini, tukakuchukua vile. Sasa tumejua wewe ni na. Sasa tukija kwa mazungumzo itakuwa ni mazungumzo ya heshima, kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani. Na ni mzuri umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second term ungetusumbua, si ndio? Umejitokeza mapema tukajua wewe ni mtu ya rangi gani. Turamenya ni kanyoni muthemba ki. Riu tungitua kwaranĩria nĩ tũkwarania na itĩ tondũ nĩ tũkũĩ na nĩ tũrakuona na mũthiĩre na mũkinyũke.
Speculations is rife that Ruto's next move might involve drastic measures, including potential legal action to silence his former ally. However, such a move could risk turning Gachagua into an even bigger martyr, amplifying his influence further. I said the other day that an idle Gachagua is a very dangerous man. Who even advised Ruto to impeach this man? I'm seeing a scenario where they will send him to jail. Otherwise, I don't think the Sugoi Butcher will visit Mount Kenya anytime soon, this Twitter user said, reacting to Gachagua's appearance at Ihura Stadium. For now, President Ruto finds himself in an enviable position, with Gachagua stoking anti-government flames and the Mount Kenya region increasingly alienated. Ruto's political future is looking more precarious than ever. And the question remains right here. Will the president find a way to tame this political wildfire, or will Gachagua's rebellion burn his administration to the ground? Only time will tell.